Lakini baadhi ya mikataba wachezaji wetu kuna wachezaji wakubwa ambao hawatimizi mpaka hata dakika 100 ndani ya timu, na ni wachezaji ambao wanachukua kwa mwezi zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, na hawa wote wamepita kwenye ofisi ya mwanasheria wa timu. Mimi nasema kuna shida, technical staff ilikuwa ina shida, lakini kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Yanga pia wana nini? Wana shida, isipokuwa muda wao wa kufahamika bado.
Juzi tulipiga story ukazungumza ya kwamba ndani ya Young Africans kuna majasusi. Leo nasikia habari nyingine zinazungumzwa kama hivyo unasema ya kwamba mwanasheria wa Yanga. Lakini kuna habari nimepenyezewa, ninaambiwa ya kwamba ndani ya Young Africans CEO wa Young Africans naye yupo kitimoto. Lakini kuna mwingine akanipenyezea tena za ndani, anakwambia hata Priva naye anarudi alipotokea zamani. Yaani tayari. Kwa hiyo hii ni yale ambayo kwa nataka kuwathibitisha juzi kwamba Yanga kuna shida na kuna mambo mengi ambayo yalikuwa labda yanatumika, yani kuna watu wanatumika kuidhoofisha Young Africans.
Bahati mbaya sana, ukisema ukweli utapata watu wachache sana kutembea nao kukukingia kifua. Lakini mimi nilishawahi kusema na nilishawahi kuhoji, kama huyu ni mwana Yanga atueleze sifa na atuonyeshe yeye wa Yanga yake umeanzia wapi.
Yupi huyo
Si umemtaja Priva? Mimi nikakwambia siku ile aliyekuwa mfanyakazi wa media fulani, redio ya watu, yeye ni mwanachama na ni shabiki halali wa Simba Sport Club. Mimi nikakwambia kuna mtangazaji mmoja ametoka media fulani amekuja kwenye klabu yetu, huyu pia ni mwanachama na ni shabiki wa Simba Sport Club.
mtangazaji la Yanga?
Ahmed Ally akasema ndani ya Yanga tumepeleka majasusi. Anakwenda mali, Ahmed Ally anasema tunafahamu kwamba wana Yanga wanataka kuhamia uwanja wa KMC, sawa, lakini kesho yake wana Yanga, uongozi wa Yanga kutangaza kwamba sisi tumehamia uwanja, ina maana kuna majasusi wanaompa habari afisa habari wa klabu ya Simba, ama kuna majasusi wanaopeleka habari ndani ya Simba Sport Club. Hawa wapo, hawa ni watu ambao wanatumia rasilimali zetu, wanachama na mashabiki wa Yanga. Hawa ni watu ambao wanakula mishahara ya watoto maskini wa klabu ya Yanga. Tunapambana sana kujenga timu yetu bado. Tunapambana kuhakikisha timu yetu inakuwa ni timu bora kwenye bara la Afrika. Leo hii ukitaja Yanga, unahitaja Yanga ni timu ambayo ina wafuasi wengi, kama sio ya pili basi nafasi ya tatu kwa wanachama wengi kwenye bara la Afrika. Ukimtaja Al Ahly, ukimtaja Mazembe, anayefuata mimi naamini 100% ni klabu ya Yanga. Na hawa wengi wanachama ni watoto wa mama ntilie. Wanachanga pesa zao kuhakikisha wanakuwa wanachama, kuhakikisha wananunua jezi, lakini kwa bahati mbaya wanakwenda kulipa watu ambao ni majasusi.
Sasa huamini kwamba labda hapo kuna uwezekano mkubwa kwamba tatizo kubwa lipo kwa kiongozi mkuu wa klabu, inamaanisha kwamba rais wa klabu, kwa sababu wao yeye ndio aliwaajiri na ndio aliwaita hao,
Mimi nimesema ndani ya uongozi wetu kuna shida.
yani kuanzia uongozi wa juu
Ndani ya uongozi wetu kuna shida.
shida.
Yaani usipate tabu kuelewa ni nani source.
Sasa hiyo shida hiyo mbona imeonekana baada ya michezo hii miwili kufungwa dhidi ya Azam pamoja na Tabora, lakini kipindi hicho kwenye furaha ya Yanga mnachukua vikombe mara tatu mfululizo, lakini pia mnashinda mfululizo, mnampiga mtani wenu, hazikuonekana. Zimeanza kuonekana baada ya michezo miwili ya Yanga kupoteza.
Bato, kuna picha moja na kupa story kidogo. Kuna picha moja ya Madebe Lidai. Kuna mwanamama mmoja, yeye ni mpelelezi. Yeye ni nani?
Mpelelezi.
Lakini aliamua kwenda kuzaa mpaka na mwanaume kwa ajili ya kwenda kukamilisha mission yake. Sijui unanielewa vizuri? Picha hiyo jina limenitoka. Sielewi kama itakuwa ni Msungo inaitwa au nani, lakini nikikumbuka hiyo nitakupigia simu nitakwambia. Lakini mwanamama alipewa kazi ya kijasusi, na yule mwanamama aliamua au alifikia wakati akaenda kuzaa na yule mtu aliyokwenda kufanyaje, kumchunguza, mpaka anakuja kupata majibu, akajigundua kwamba mimi ni mjamzito. Akapata majibu kwamba huyu ninatembea naye na huyu ambaye ninalala naye ndiye aliyokwenda kufanya yale mauaji. Kwa mimi naamini hata hawa watu niliowataja Wamekuja kukamilisha mission ambayo imekuwa imeshafanyaje? Imeshafanikiwa.
Pamoja na Bugatti pia unamweka humo.
Wote. Hakuna mwana Yanga ambaye atakuwa na uthubutu wa kwenda kuvaa jezi ya Simba, wala hakuna mwana Simba atakayekuwa na uthubutu wa kwenda kuvaa jezi ya. Hizo ndo tamaduni zetu. Lakini alichokifanya Manara kutoka Yanga kwenda Simba, sisi tunasema ule ni ujasusi. Alichokifanya Priva Shayo kutoka Simba kwenda Yanga, mimi nasema ule ni nini? Ni ujasusi. Alichokifanya Abdulaziz Aliwatani kutoka Simba kwenda Yanga, ule unaitwa nini? Ni ujasusi.
Hadi Aliwatani alikuwa
Bato, watu wache.
Wawaache.
Watu wache na timu yetu.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa, kuna wachezaji ndani ya Young Africans na wapo ambao wanawataja majina kabisa. Yaani kuna wachezaji ndani ya Yanga ambao wamesajiliwa kimakosa. Anazungumzwa Clatous Chota Chama, anazungumzwa Prince Dube, anazungumzwa Jean Baleke pamoja na Abuya. Bwana, wachezaji hao inaelezwa kuna upigaji ambao pia umehusika hapo, na ndio maana hayo yote yameanza kuonekana msimu huu baada ya wachezaji hao kuingia. Yaani nguvu yao imeonekana ndogo, sio wachezaji wale ambao walistahili kuipambania Yanga. Vipi, mlipigwa kwenye usajili?
Hakuna mwanaspoti, hakuna mwana Yanga, wala hakuna mwana timu yoyote ambaye hatambui ubora na uzuri wa Clatous Chota Chama, wala hakuna mtu ambaye hatambui ubora wa Prince Dube, wala hakuna mtu ambaye hatambui ubora wa nani, wa huyu nani Abuya ulomtaja. Ni wachezaji wazuri, lakini shida ilikuwa katika falsafa za mwalimu.
Unataka kusema kwamba ubingwa ambao Yanga amechukua kombe la NBC pamoja na kombe la FA, unataka kusema ile pengine alikuwa anatembelea upepo wa Nabi.
Sitaki kusema hilo. Naheshimu sana uwezo kwa kazi ambayo amefanya mwalimu Gamondi.
Sasa mwalimu, si unasema kwamba alikuwa hana mbinu mbadala?
Naheshimu sana uwezo na mafanikio aliyopata mwalimu Gamondi. Bato, sisi tulikuwa na Nasreddine Nabi. Tunafahamu amefanya kazi iliyotukuka ndani ya klabu yetu. Tunafahamu naye pia ni miongoni mwa makocha aliyopata mafanikio ndani ya klabu yetu. Mimi siwezi kumdharau Nabi, mimi siwezi kumdharau mwalimu Gamondi. Sisi tulikaa zaidi ya miaka 22 bila kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Sisi tulikaa zaidi ya miaka 25 bila kucheza hatua ya robo finali ya CAF Champions, lakini chini ya mwalimu Gamondi tulifanyaje?
Ndio.
Tulifanikiwa. Umemtaja Nabi. Nabi alikuwa ni miongoni mwa kocha ambaye alipata kikosi cha dhahabu. Na moja historia ya Nabi aliyotengeneza ndani ya klabu ya Yanga, alikuwa ni kocha ambaye alikwenda kuchukua ubingwa wa nini? Wa NBC mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Na ni kocha ambaye alikwenda kutengeneza historia bora kwenye bara la Afrika.
Sasa kipindi anaondoka Nabi, si ndio anaingia Gamondi?
Na ni kocha ambaye yeye pekee ndio alotupa heshima sisi tukavaa medali ya nini? Ya CAF.
Dosa. Anaondoka Nabi, anaingia Gamondi. Gamondi anakuja na ikuta Yanga iko kwenye moto ambao Nabi aliuacha. Sasa si ndio yale wana Yanga mnataka kusema ya kwamba labda pengine Gamondi alikutana na Yanga ambayo ilikuwa iko moto, ambayo ilikuwa tayari ishaandaliwa na Nabi, na ndio maana pia na yeye akaweza kuchukua ubingwa pamoja pia na kufika katika hatua ya robo finali kwa ubingwa barani Afrika.
Mimi nimesema naheshimu sana uwezo wa Nabi, lakini pia natambua na nauheshimu sana uwezo wa mwalimu Gamondi. Hawa wote ni walimu bora na hawa wote wametengeneza historia ndani ya klabu yetu. Bato, kila mwalimu ana bahati yake na kila mwalimu ana mbinu zake, na mimi naamini kila msimu unahitaji malengo mapya. Malengo ya msimu huu mwalimu Gamondi alimekwama, na ndio maana ulivyoona tulivyokuwa tunaanza ligi sisi tunashinda goli 1-1.
Kuna watu wanasema mtamjutia.
Na mimi ndio nilikuwa kipaumbele nikasema kwa namna ya timu yetu ilivyotengenezwa, kwa namna wachezaji wetu waliosajiliwa, sisi sio kushinda goli 1-1, sisi sio kucheza na timu ambayo 90% wachezaji wako wanatoka mikoa ya Tanzania. Sisi ndio timu ambayo tumekwenda kusanya wachezaji kutoka mataifa bora kwenye bara la Afrika. Haiwezekani sisi kwenda kupata usumbufu wa ushindi dhidi ya Ken Gold.
Sisi haiwezekani tunakwenda kucheza na JKT, timu ambayo wachezaji wote wanatokea nchini Tanzania, lakini tunakwenda kucheza nao wakiwa pungufu, sisi tuna struggle kupata ushindi.
Lakini umesahau ndio kocha ambaye ameweka historia na rekodi ya kumfunga mtani wako katika msimu mzima. Yani mechi ya kwanza ya ligi ya NBC anamtandika, mechi ya pili anashinda, ngao ya hisani anashinda, ligi tena msimu wa mwaka 24-25 anashinda. Huoni kama huyu mwalimu alikuwa ni bora zaidi kwa sababu alikuwa anakufungia yule mtu ambaye kwako ni hasimu wako mkubwa?
Mimi nimesema siwezi kudharau jitihada na ubora wa mwalimu Gamondi. Ana vitu vingi ambavyo vimemtengenezea historia yeye pamoja na klabu. Lakini pia mwalimu Gamondi yeye ndio ametufanya sisi kizazi cha 2000 tushuhudie Simba ikifungwa chuma ngapi? Chuma 5. Yeye mwalimu Gamondi ndio ametufanya sisi wa kizazi cha 2000 tushuhudie Simba kufungwa 4 mara 4 mfululizo, au wazungu wanasema back to back. Kwa hiyo mwalimu Gamondi mchango wake tunautambua, mwalimu Gamondi ubora wake tunautambua, lakini mimi nimesema msimu huu mwalimu Gamondi kuna uwezekano mbinu zake zimefanyaje? Zimekwama. Na moja hiyo mimi niliwahi kuzungumza kipindi kile ambapo mwalimu Gamondi anashinda, lakini katika kipindi kile nilichokuwa mimi nazungumza, baadhi ya wanayanga walinijia vibaya, baadhi ya wanayanga walikuwa wananitukana. Wao ndo wakasema mwalimu Gamondi muhimu pointi.
Tatu.
Lakini nimefurahi na nimeshukuru viongozi ambao wao ndo wananisimamia mimi, viongozi ambao wao ndo wananiongoza mimi kwenda kusikiliza mawazo yangu kwa kusema inawezekana mwalimu Gamondi amefika
Mwisho.
bato. Mimi sio kama mpiga kelele yule upande wa pili,
Nani wewe? Kaka yako Nikoi.
mimi sio mbishani kama wale wa upande wa pili maeneo ya Karume. Mimi nazungumzia mpira kwa sababu nilipata bahati nzuri ya kucheza mpira vichochoroni. Mimi nimepata bahati ya kukaa na makocha mbalimbali wanaofundisha mipira. Kwa hiyo hali ya hewa inapobadilika mimi nafanyaje? Nafahamu. Lakini kuna nyakati inawezekana sio mbinu tu za mwalimu, inawezekana wachezaji waliamua kushindikiza mwalimu afanyaje? Aondoke.
Kumbe inawezekana wachezaji ndio wamemkataa kocha sasa.
Nasema inawezekana.
Sio kwamba wachezaji age go, umri umekwenda, labda pengine ndio kwa wanamwangusha kocha. Inawezekana mkawa mnamlaumu kocha, kumbe wachezaji ndio kwa wanamlaumu, wanamwangusha Gamondi.
Mimi nimesema inawezekana wachezaji pia wamechangia mwalimu Gamondi kufanyaje? Kufukuzwa. Na ukitaka udhibitisho wa hili, nenda kaangalia baadhi ya klipu zinaonyesha baadhi ya wachezaji wetu wanaonekana kwenye kumbi za starehe. Tafsiri yake ni nani? Ni nani msimamizi wa nidhamu?
Kocha.
Ha?
Kocha.
Ni nani ambaye anatoa programu za mazoezi?
Mwalimu.
Ni nani ambaye anapanga kikosi?
Mwalimu.
Ndio maana nikasema inawezekana kuna asilimia kubwa wachezaji pia wamemwangusha, lakini hii ni kawaida. Wakati kipindi kile wachezaji wachambuzi wa Uingereza wanamshauri Erik ten Hag kwamba hiki unachokifanya sio sawa. Ten Hag akakataa kufanyaje? Kushauriwa. Na mimi kuna kipindi nilikuwa namshauri Gamondi, watu wakasema hiki unachokifanya sio.
Sahihi.
Wachezaji wakaamua kuungana kwenda kumwangusha Erik nani? Ten Hag. Mwisho wa siku Erik ten Hag kafanyaje? Kakatwa. Na mimi naamini inawezekana. Nasema neno inawezekana. Mwalimu Gamondi baadhi ya wachezaji wamemtengezea nini? Hujuma.
Unamwacha kocha, lakini una mchezo mgumu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Ibenge, ambaye Ibenge anaonekana kujiamini kwelikweli dhidi ya Yanga. Nakwambia ya kwamba Tanzania timu kubwa ni wekundu wa Msimbazi, Simba pekee. Tarehe 26 una Ibenge, kocha ambaye alikuwa na program zote na anaifahamu vizuri timu, umeachana naye, anaingia mwalimu mpya ambaye bado hajaijua vizuri Young Africans. Unaamini mtatoboa? Unaamini ni muda sahihi wa kuachana na mwalimu ikiwa mna mchezo mgumu wa kimataifa?
Kwanza sishangai kwa swali lako, lakini nataka nikukumbushe na pia niwakumbushe watazamaji wako na wasikilizaji wako. Umemzungumzia Mwalimu Ibenge. Mimi natambua ukubwa wa Mwalimu Ibenge, lakini pia natambua ubora wa Mwalimu Ibenge. Lakini umetaja Ibenge, anasema timu anayoitambua nchini Tanzania ni klabu gani?
Simba.
Simba. Mimi sishangai.
Kwa nini mshangaa?
Kwa sababu ninachofahamu mimi na ninachojua mimi, Mwalimu Ibenge ni mwanachama na ni shabiki wa Simba Sport Club.
Ama Dossa, kumbe.
Kwa hiyo mimi hilo silishangai, lakini Mwalimu Ibenge alitakiwa kusimama kwenye misingi yake ya kitaaluma.